Kama nilivyotambulishwa, naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Ni mbunge niliyeshinda kwa kura 40,000 dhidi ya mpinzani wangu wa CCM aliyepata kura 28,000. Kwa hiyo sasa hivi ningekuwa bungeni ningeyasema haya ambayo ninasema leo, ila kwa sababu ya ukiritimba na uchafuzi wa mwaka 2020 ndio maana tuko sisi nje. Kwa hiyo hili ni bunge kamili na ni bunge la wananchi au wabunge nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana Mheshimiwa Catherine Ruge kwa kazi kubwa ambayo ameifanya hapa kwa ajili ya kututoa hoja, lakini kutupa mwanga mkubwa juu ya upande wa pili wa kisiasa na kiuchumi juu ya bajeti ambayo imepitishwa jana, ambayo itaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1, ina maana Jumatatu. Na mengi amegusia mapungufu ya wazi mno ambayo kusema kweli kwa mtu ambaye amesikiza kwa makini utagundua hatuna budget ila tuna burden. Na kwa sababu tuna burden, nataka nieleze kwa ufupi sana kwa dakika zilizopewa hapa juu ya habari ya deni la taifa. Na deni la taifa hili hata liongelewe hata kidogo, lakini linaweza kuharibu maisha ya watu wengi, hasa huko baadaye. Na vijana hata wajui kinachoendelea, wanazidi kucelebrate. Mwandishi mmoja maarufu sana anafahamika kama Profesa Akinwande Soyinka aliwahi kusema, naomba nimquote kwa Kiswahili, ni barani Afrika pekee ambapo wezi watakusanyika tena kupora na vijana ambao mustakabali wao unaporwa wataendelea kusherekea. Profesa Soyinka nadhani alikuwa anaongelea Tanzania, maana kama ingekuwa ni Kenya hili andiko halihusu, lakini kwa Tanzania nafikiri kwa inaweza kulikuwa applicable kwa sababu wezi wamekusanyika kupora hatima za vijana na wanaoporwa hawana habari, wanasherekea. Mheshimiwa Spika, ukisoma bajeti hii ambayo imesomwa na wizara mbili tofauti zinazogusia juu ya swala la deni, hasa Wizara ya Fedha na Wizara ya Mipango, ambao hata kuziweka tu tofauti ni hujuma na kutafutiana ulaji. Maana ni ngumu kupanga mipango kama hujui na fedha kiasi gani, na ni vigumu kutafuta fedha hata mipango hujui ikoje. Lakini kwa sababu ya serikali kutafutiana ulaji na kuongeza bajeti kubwa isiyo na maana, wamezigawa kwa wizara mbili. Sasa deni la taifa liko trilioni 91, ambapo Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mwaka 2021 lilikuwa trilioni 70, lilikuwa trilioni 60. Kufikia mwaka jana, bajeti ya mwaka jana 2023/24 ilikuwa trilioni 77. Kwa hiyo kutokea tu mwaka jana mpaka mwaka huu deni limeongezeka kwa trilioni 14, ongezeko ambalo halijawahi kutokea tangu tupate uhuru. Na ukichukua takwimu ya kutoka mwaka 2021 aliposhika madaraka Mheshimiwa Rais Samia, maana yake kutoka 60 mpaka 91 ameongeza trilioni 31, ambao ni wastani wa kila mwaka trilioni 10. Wakati ukichukua deni alilolikuta la trilioni 60 lililodumu miaka 60 tangu tupate uhuru lina wastani wa trilioni 1 kwa mwaka. Maanake yeye kutoka trilioni 1 kwa mwaka amevuta mpaka trilioni 10. Tunaanza kuwa na mashaka kesho ya vijana itakuwa salama kiasi gani? Kama kwa spidi ya ukopa hii asipofungwa speed governor, tutakuta nchi imeshauzwa kama alivyosema Mheshimiwa Ndugai. Sasa ukiangalia hili deni ukilisimplify, usilifanye kuwa kitu ambacho hakina maana kwa maisha ya mtu mmoja mmoja. Ukilikokotoa trilioni 91 kwa Watanzania tunaokadiriwa sasa ni trilioni milioni 65, utapata kila Mtanzania na hata mtoto aliye mgongoni sasa anadaiwa 1,400,000. Anadaiwa kila mtu 1,400,000. Kama uko wewe na mke wako mnadaiwa 2,800,000. Una watoto hapo 8, jumla mko 10, mnadaiwa milioni 14. Hizi hela nikisema unadaiwa Mtanzania moja moja, anaweza asiwaze kwamba atazilipaje. Anaweza kusema labda atanifuata nigongea niambie nilipe. Hawatakugongea ulipe. Watakachokifanya ni kuongeza tozo na kodi kwenye mambo yanayomhusu mmoja moja, ama kwenye miamala ya simu, ama kwenye luku, ama kwenye bidhaa. Kwa hiyo kwa ujumla, ugumu wa maisha ya Watanzania unaletwa na deni la taifa linalopita kwenye tozo hadi maisha yanakuwa magumu zaidi. Sasa na kwa hali hii anavyozidi kukopa, Mheshimiwa Spika, kama hali halisi ndio hii, tuseme kufikia mwaka kesho kila Mtanzania anadaiwa sasa 1,530,000 kufikia mwakani. Na kama Rais Samia akiendelea kuwa madarakani kufikia mwaka 2030, kila Mtanzania atadaiwa sasa, atadaiwa trilioni 2,300,000 ikifika mwaka 2030. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, kama tunadaiwa kiasi hicho, maisha yatakuwa magumu kuliko leo, maana hakuna njia nyingine kulipa deni zaidi ya kuwatoza Watanzania. Mzigo utakuwa ni mkubwa, si tu kwa wafanyabiashara, si tu kwa wakulima, si tu kwa wafanyakazi, kiasi kwa maisha yatabadilika, yatakuwa magumu zaidi ya tulivyo leo. Kwa hiyo deni la taifa hili lisipodhibitiwa kwa kutumia mapato ya ndani, yes, abatishe beti, lisipodhibitiwa kwa kutumia mapato ya ndani, inaweza ikatuletea yale ya Kenya yakahamia kwetu hapa. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe hadithi moja nyepesi sana ambayo Watanzania wataelewa namna ambavyo deni hili linaweza kuwa na madhara makubwa kwa sababu ya loophole ambayo rais anayo ya kukopa, alafu atakuja alipe anayefuata baadaye. Kule Marekani miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na restaurant moja kubwa. Restaurant ile ilikuwa inatoa chakula bure. Ukienda pale restaurant imeandikwa kwamba kula atakuja kulipa mjukuu wako. Kula atakuja kulipa mjukuu wako. Sasa jamaa mmoja akapita pale akasoma hilo bango kwamba kula atakuja kulipa mjukuu wako. Sasa akasema, yewa, chakula si ndio hiki hapa? Kama naweza kuwa ninavyotaka na silipi, atakuja alipe mjukuu, shauri zake huko baadaye. Kwa yule bwana akaingia pale kwenye restaurant akaanza kula chakula. Akala kiwango kwamba sasa alipia, akaagiza kila kitu, akala vyakula vingi kuliko kawaida ambavyo angelipa yeye. Sasa alipomaliza kula, sasa akataka kuondoka. Ghafla akaletewa bili. Akamkumbusha mhudumu kwamba pale nje imeandikwa nitakula atalipa mjukuu wangu, kwa nini uniletee bili? Yule mhudumu akamwambia ni kwamba nakuletea bili ya babu yako, naye alikulaga kwa bango hilo hilo, atakuja kulipa mjukuu, mjukuu umekuja kulipa. Kwa hiyo akakuta bili ya babu wake sasa, na yeye alikula hivi kama alivyokuwa, alikulaga hovyo hovyo tu, ikaleta bili kubwa kuliko alichokula siku hiyo, alichomlia mjukuu wake. Kwa hiyo kwa taifa letu, hii habari ya bango kula kuja kulipa mjukuu wako ndio habari ya rais kukopa, watakuja kulipa wajukuu zake. Anakopa akiamini hatalipa, watalipa nini? Ameshaondoka madarakani, ameshaacha deni kubwa la taifa, lakini watakaofuata baadaye watakuwa na mzigo mkubwa, mzigo usiobebeka, na hapo ndio mwanzo wa nchi kuuzwa. Mheshimiwa Spika, Kwa mambo haya haya ambayo yanaangaliwa na bunge yanasemwa haraka haraka, halafu wanapongeza bajeti imepita kwa asilimia 90, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba bajeti hii ni bajeti ya kulipa madeni, sio bajeti ya maendeleo.